Natumai kupitia mkopo huu biashara yangu itaongezeka kwa maradufu.
Nashauri wale vijana ambao wanakata tamaa, ni fursa kwetu, tuombe, tutapewa.
Huu mkopo unaenda kutusaidia kupanua uzalishaji.
Naamini kwamba mimi nikifanikiwa mimi na vijana wengine pia watafanikiwa.
Mtazamaji, karibu tutazame jinsi bilioni 200 za uwezeshaji wa vijana zilivyokuwa fursa iliyogeuza ndoto kuwa hatua halisi ya mafanikio. Vijana hawa walikuwa na ndoto, biashara na uwezo, lakini kwa muda mrefu sasa walikuwa wakikosa kitu kimoja muhimu ambacho ni mtaji. Hakika hii ilikuwa hatua muhimu iliyofungua ukurasa mpya wa kusimamia masuala ya vijana na kuhakikisha sauti na mahitaji yao yanapewa kipaumbele. Na leo moja ya matokeo ya dhamira hiyo yanaonekana kupitia mpango wa bilioni 200 za uwezeshaji wa vijana.
Mheshimiwa Rais nisema aliahidi shilingi bilioni 200. Na wiki chache zilizopita kwa niaba ya serikali Mheshimiwa Waziri Mkuu alinikabidhi hundi ya shilingi bilioni 200 ili turatibu utokaji wake lakini utekelezaji wake pia kwa ajili ya vijana katika nchi hii. Ninayo furaha kusema kwamba fedha hizo tayari zimetoka na vijana wameanza kuzichangamkia.
Lakini nyuma ya bilioni 200 hizi kuna hadithi za kweli za vijana wenye ndoto kubwa, vijana waliothubutu kuanzisha biashara, vijana waliokubali kujifunza na vijana ambao leo wanasubiri kupokea mkopo utakaowasaidia kufikia malengo yao. Miongoni mwao ni kundi la vijana wajasiriamali kutoka Arusha wanaojishughulisha na huduma za chakula maarufu kwa jina la Mama Lishe.
Mimi nimeupokea mkopo huu kwa furaha sana, maana utazidi kuniboreshea biashara yangu, kwa maana kipindi kwa sasa hivi nina wafanyakazi wawili, lakini natumai kupitia mkopo huu biashara yangu itaongezeka kwa maradufu. Kwa sasa hivi nahudumia wateja kama 50 kwa siku, lakini kwa kipindi cha mbele nilipopata huu mkopo, kwa sababu nitaboresha biashara yangu, natarajia kupata wateja zaidi ya 100 na zaidi.
Tulivyosikia huu mchakato wa kuomba mkopo, kwa kweli tumejisikia vizuri na pia tunafurahi tukija kupata huu mkopo itapendeza sana, maana tutaongeza mtaji. Mfano nilikuwa napika ngano kilo 2, kwa sasa nitaongeza hata kilo 5 au 10 na kufikia wateja wengine zaidi.
Nashukuru kwa mtoto wangu kupata mkopo, manake huu mkopo utamsaidia kwa mambo mengi sana, manake biashara ilikuwa ni changamoto pia. Kwa hiyo kama utaweza kumwezesha huu mkopo itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu ataongeza mahitaji yake ambayo yanahitajika kuongezeka. Ilikuwa ni changamoto kwenda kumchukua vitu kwa mali kauli, alafu baadaye ukikosa hiyo hela mtu hakupi kitu chake. Kwa hiyo nashukuru, nadhani hatashindwa, sababu atakuwa na mkopo, atakuwa na akiba. Akiba hiyo ataweza kanunua vitu vyake kama stoku anaweka, anatumia kidogo kidogo. Na hiyo hela atakuwa anajiwekeza kidogo kidogo kuliko kuchukua kitu mali kauli alafu unashindwa kurudisha.
Kwao mkopo huu ni fursa ya kuongeza uwezo wa biashara na kufungua hatua mpya ya maendeleo. Katika upande mwingine wa Arusha, vijana hawa wameamua kutumia maarifa ya mimea kuzalisha bidhaa za afya zinazohitajika na jamii.
Sisi iPhytos ni kampuni ya kibioteknolojia ambayo tumeianzisha hapa hapa nchini Tanzania, na tunashughulika na kazi kuu mbili za kutafiti dawa na kuzitengeneza na kuzalisha, na vyote tunavifanya hapa hapa nchini Tanzania. Huu mkopo unaenda kutusaidia kupanua uzalishaji kwa maana ya kuweka vifaa vikubwa na vyenye teknolojia kubwa na tuweze kuwafikia Watanzania wengi zaidi.
Katika kitengo hiki ninasimamia ubora na usalama wa dawa tunazozalisha. Tunaamini katika ubora wa maisha, na kupitia mkopo huu utatuwezesha kupanua huduma zetu za uzalishaji wa dawa zilizo bora, salama na sahihi.
Kama kampuni ya iPhytos, kupitia mkopo huu tutahakikisha tunakuwa na usimamizi mzuri wa fedha, malengo pamoja na namna ya kutumia fedha.
Kwa vijana hawa, mkopo huu ni daraja linalounganisha ubunifu wao na fursa ya kukua zaidi. Kutoka maabara hadi viwandani, Tunashuhudia uthubutu wa kijana anayemiliki kiwanda cha kutengeneza chaki.
Kwa majina naitwa Mariam Hussein Bongi, ni mwanzilishi wa kiwanda cha Himan Investment and Company ambacho tunajihusisha na utengenezaji wa chaki ambayo haina vumbi. Kupitia mkopo, hizi hela zilizotolewa na Mama Samia, hizi bilioni 200 zitaenda kutunufaisha sisi hapa. Sisi hapa ni miongoni mwa wanufaika. Tutaenda kuongeza kwa kiwanda chetu kiwe kikubwa, tutaweza kuongeza mashine. Mfano kama sasa hivi mashine zimeanza kuharibika, tumezitumia kwa muda mrefu, lakini tumekosa ule uwezo wa kuweza kununua mashine nyingine. Tunazitumia kwa shida sana. Tunaamini kwamba tutaongeza mashine nyingine, kiwanda kitakuwa kikubwa zaidi ya hapa, hata mara tatu zaidi ya hapa. Tutaajiri vijana wengi zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi tupo vijana watano ambao tunafanya kazi katika hichi kiwanda. Kwa kupitia bilioni 200 za Mama Samia, tutatoka hapa, vijana watakaoajiriwa watakuwa sio chini ya 36 kiwandani, watakuwa wanafanya kazi ya production pamoja na packaging.
Lakini athari za ukuaji wa biashara hazibaki ndani ya kiwanda cha Mariam pekee. Zinaonekana pia kwa wale wanaosambaza bidhaa kwa wateja.
Anaponufaika na hiyo mkopo yake, atatanua wigo wa biashara yake pia. Najua akitanua wigo wa biashara yake, najua hata mimi pia binafsi kazi itaongezeka. Kama nilikuwa nitaenda kama nitaenda nilikuwa na trip 5 kwa siku, yawezekana nitaenda kama trip 10 kwa siku moja. Japo kama nitaenda trip 10, pia na mimi kipato changu kitakuwa kimeingia kwa upana mkubwa fulani hivi.
Hadithi za mamalishe, watengenezaji wa dawa kwa kutumia mimea na vijana wa kiwanda cha kutengeneza chaki bila shaka zinafanana kwa jambo moja. Wote wanaamini kuwa fursa hii ya mkopo kwa maendeleo ya vijana inaweza kuwa mwanzo wa hatua mpya katika biashara zao. Kwa vijana hawa wa Arusha, bilioni 200 si fedha pekee, ni matumaini, ni fursa na ni hatua moja kuelekea ndoto walizozijenga kwa muda mrefu.
Kwa sasa tutaweza kuwa na uzalishaji mkubwa zaidi wa dawa kulingana na mahitaji yaliyopo kwa sasa.
Maana ya mkopo huu katika maisha yangu, naweza kusema kwamba umekuja ili kutimiza ndoto zangu. Niweze pia kuwasaidia vijana wenzangu waliopitia maisha kama mimi ambao nimekuwa tangu utotoni mpaka nimekuwa mkubwa. Kwa hiyo nina imani kwamba nitaenda kusaidia vijana wenzangu waweze kupata ajira.